Umetuasa wote kwa kweli. Asante sana. Sasa namkaribisha Mheshimiwa Ali Juma Makoa, atafuatiwa na Mheshimiwa Daktari Florence George Samizi na Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa fursa hii na mimi niweze kuchangia bajeti ya Wizara ya Ardhi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zote. Nimpongeze Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kuendelea kuihudumia nchi yetu kikamilifu. Lakini niwapongeze wizara chini ya Mheshimiwa Jerry Silaa kwa kazi ambazo tunaona zinaendelea. Kiukweli wizara inaendelea kuonyesha mabadiliko makubwa, kwa hiyo tuendelee kumpa moyo. Tunaona kazi anazozifanya Mheshimiwa Jerry Silaa pamoja na watendaji wa wizara hii na wote kwa ujumla wanaomsaidia. Kikubwa tuendelee kumpa moyo kwamba hiyo ndio kazi aliyopewa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Wewe utajiombea wewe peke yako, lakini yale machozi ya Watanzania ambayo unakwenda kuyatoa kwa furaha baada ya kudhulumiwa miaka mingi maeneo yao yatakuwa ni maombi tosha kwako na wenzako wenye kukusaidia. Endelea kufanya hivyo kwa sababu dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona migogoro na dhuluma ndio umepewa dhamana na wizara yako. Tanzania wengine tutaendelea kushuhudia yale ambayo unayafanya, lakini Mungu atakubariki kwa yale ambayo unayafanya kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishauri mwaka jana juu ya upimaji wa ardhi katika nchi yetu, na unakumbuka tuliongea maneno mengi ya kushauri. Tumeona namna ushauri unachukuliwa. Nimeangalia hapa Tume ya Mipango ya Ardhi ya Taifa, serikali imewapa fedha kwa 100% na wao wamefanya kazi kwa zaidi ya 100%. Hii inaonyesha ni kwamba tunao watendaji wazuri, wakipewa rasilimali za kutosha watatufikisha pale tunapotaka. Mwaka jana walipangiwa kupima vijiji, kuvipanga vijiji 210, mpaka kufikia Juni wamepima vijiji 339. Hii inaonyesha hata ukimpa fedha anazozihitaji milioni 22 ili aweze kutupimia vijiji ambavyo kwa mwaka wana uwezo wa kupima vijiji zaidi ya 1000. Tukimpatia fedha hizo, maana yake atakuwa na uwezo milioni 22, atakuwa na uwezo wa kupima vijiji 1640. Atachukua muda wa miaka 5 na miezi 6 kukamilisha vijiji vyote 8000 na zaidi vilivyobaki. Na gharama ya vijiji vyote ni milioni 100, milioni ni vijiji vyote kama atapewa fedha hivi vijiji kuvipima vyote, anahitaji shilingi milioni 22 kila mwaka kwa miaka 5, atatukamilishia upimaji wa vijiji 8194. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbona mambo haya si magumu kiasi hicho? Serikali imefanya mambo makubwa ya fedha nyingi. Suala la kupanga nchi ni suala la kuondoa migogoro, jambo litakalowapelekea wananchi kujipanga vizuri katika nchi yao, kufanya shughuli zao za kiuchumi bila bugdha na mwingiliano wa idara nyingine na wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipofanya hivi, Mheshimiwa Jerry Silaa ataota mvi mpaka kwenye nyusi za kwenye macho. Migogoro itaendelea kuwepo na kuwepo bila mafanikio. Tunaiomba serikali iwape tume ya mipango milioni hiyo hiyo bilioni 22 wapime vijiji 1460 kwa mwaka, ambapo baada ya miaka 5 na miezi 6 suala la upimaji si upangaji wa ardhi tutakuwa hatuliongei tena katika bunge hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuiombe serikali tena ifanye hivyo. Tuliongelea ule mkopo wa bilioni 300. Tukasema katika pesa hizo ukiwapa hawa watu wa ardhi bilioni 100 na Wanamaliza kesi yote. Kwa hiyo ajenda hii ya kuongelea bungeni muda wote masuala ya kupanga nchi itakuwa imeisha, na itakuwa ni sifa kubwa kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na itakuwa ni sifa kwa nchi, na itakuwa ni sifa kwa bunge letu, lakini tutakuwa tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa uhalisia wake. Kwa hiyo tunaiomba serikali ifanye hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu utazama katika ule mradi mpaka leo huwa LTIP umeweza kupima vijiji 843. Kwa hiyo kumbe tukiwapa nguvu tume na hiyo miradi ya pembeni, hata hiyo miaka 5 haiwezi kufika, haifiki Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tusaidie jambo hili liweze kuisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri anafahamu kule kwangu kuna mgogoro ule wa Mongoroma ambaye juzi kidogo ulileta taharuki hapa. Mgogoro ule ni mdogo sana. Wizara ya Ardhi inatakiwa itupe elimu watumiaji wa ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekunde kadhaa tu, kwamba wizara nyingine zote na wananchi ni watumiaji wa ardhi. Kwa maana hiyo, mtu ambaye atasimama kuweza kusababisha sisi tukawa tumepatana ni Wizara ya Ardhi. Hatuwezi kuwa sisi na mgogoro, wananchi wana mgogoro na Wizara ya Maliasili, alafu Maliasili ndo akautatua ule mgogoro. Ni jambo ambalo haliwezekani. Sisi wote ni waathirika. Anayeweza kutatua mgogoro ule ni Wizara ya Ardhi. Leo wanasema wamepeleka vigingi, wameshaweka vigingi kwenye maeneo ambayo wananchi wana kesi nao zaidi ya miaka 30. Maana yake kaamua tu mwenyewe bila kushirikisha wananchi. Sasa hapa suluhisho litapatikana kwa wewe Mheshimiwa Jerry Silaa kufika Mongoroma haraka iwezekanavyo ili tumalize ile ishu. Na kikubwa zaidi ni agizo la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo naomba ufanye jambo hilo, ufike pale Mongoroma. Kondoa hapa ni saa moja tu umefika, mkutano wa saa moja, saa la tatu upo zako Dodoma, unaendelea na shughuli zako. Kwa hiyo utakapokuja kuhitimisha, uniambie Mheshimiwa Jerry Silaa ni lini tunafatana kwenda kuwasikiliza wananchi wangu wa Mongoroma, wana hamu sana na wewe, ili waweze kunufaika. Wananchi wale wanashindwa kufanya kazi zao, wanashindwa kujenga majengo mazuri, wamecheleweshwa shughuli zao za kiuchumi miaka mingi, walishakuwa na kesi mahakamani, wakaona wanapoteza gharama, wakaachana na kesi hizo. Leo tunasubiria maelekezo ya Rais ili wananchi wangu waweze kuwa na maendeleo. Na ule ni mji, sio vijiji, ile ni mitaa. Sasa kama mitaa, sisi hatuhitaji mtuongezee hata eneo, tunahitaji mtoe vigingi vyenu mlivyoviweka kwenye maeneo ya wananchi, mpeleke kwenye hifadhi, na sisi wananchi tutawasaidia kulinda hifadhi yetu baada ya kukubaliana kutoa vile vigingi vyenu kuweka kwenye eneo lenu ambalo tunaliheshimu na tunalifahamu, na wananchi wanaliheshimu wanalifahamu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeisaidia. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, mwende mkamalize ule mgogoro wa mpaka uliopo kati ya Dodoma na Manyara kule Kondoa. Ule mgogoro msipoangalia vizuri unaweza ukaleta maafa baadaye. Kwa hiyo jitahidini, kwa sababu tayari mmeshafanya kazi kubwa. Kazi iliyobaki ni ndogo. TAMISEMI walikwisha waandikieni namna ya kufanya kwenda kupima vile vijiji vitatu ambavyo viliingia Dodoma. Mkamalize, mkaainishe ili wale watu waishi kwa amani. Wahifadhi wa Mkungunero leo wana maeneo wanaogopa kwenda kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi, kwa sababu wananchi wanawatisha na silaha za jadi. Ili kuondoa hilo, wananchi waonyeshwe kwao na wanyama waonyeshwe kwao, mpaka uchorwe, ueleweshwe, mtangaze, kesi ishe. Wote ni Watanzania. Atakayeishi Dodoma aishi Dodoma, atakayeishi Manyara, wote ni Watanzania wale wale. Kwa maana hiyo tunataka hilo mlifanye, na Mungu awatie nguvu, awabariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana.